Kampuni ya WanawakeLive wanakuletea NDOANO. Ni TV show itakayokupa namna ya kuitambua na kuitimiza ndoto yako. Hata kama una kipato, ipo namna ya kuongeza kipato zaidi, na hata kama huna kipato, ipo namna ya kujipatia kipato. Ipo namna ya kujipatia kipato. NDOANO TV show itakufundisha.
Mtazamaji, karibu sana katika kipindi cha NDOANO. Jina langu ni Joyce Kiria. Katika kipindi chetu kama kawaida ni kwa ajili ya kuweza kuwajengea wanawake uwezo wa kiuchumi. Hakuna jambo lingine. Hapa ni masuala ya hela, namna gani unaweza kupata pesa ili uweze kuishi vizuri. Kwa sababu pesa ndio tool pekee, ndio chombo ambacho kinatumika kubadilisha huduma yoyote unayotaka. Ukiumwa ukienda hospitali unahitaji pesa. Ukitaka kuishi vizuri unahitaji pesa. Kwa hiyo hakuna namna yoyote ambapo wanawake tunaweza kuishi vizuri kama hatutaweza kusimama kiuchumi. Na ndio maana tukasema ile ndoano ya kuvulia samaki, basi sisi tutakuwa na ya kwetu ya kuweza kuvua fedha. Kwa hiyo karibu sana katika kipindi. Leo niko katika duka la maharusi ambalo limekuwa ni maarufu sana katika jiji la Dar es Salaam na Tanzania, na ninaye mkurugenzi wake Wedding Bells. Mkurugenzi wa Wedding Bells yupo hapa ambaye atatuambia namna ambavyo yeye amekuwa katika safari yake ya ujasiriamali. Karibu sana, usiende mbali, jiandae kujifunza mambo mengi na wewe kuwa mjasiriamali, aidha kuanza au kuboresha zaidi biashara yako. Karibu sana katika kipindi.
Asante Joyce.
Yes, asante sana kwa kushirikiana na sisi leo katika NDOANO. Tuna imani tutajifunza mengi.
Nashukuru. Kweli.
Yes. Kwa hiyo moja kwa moja tu nikukaribishe uweze kujitambulisha, alafu tuanze kusikia uzoefu wako.
Asante sana Joyce, nimefurahi sana kwa kuja kunitembelea dukani kwangu. Mimi naitwa Dada Doreen au mabibi harusi wengi wananijua kama Mama Wedding Bells, ingawa naonekana si mama sana, ila ni mama kwa kipimo chake.
Yes.
Na duka la harusi ila Wedding Bells ambayo tumelianza tangu mwaka 2010. Kwa hiyo nina challenge nyingi nilizopitia, nimeweza kufungua duka lingine, nimeweza kuuza labda nguo nje ya nchi kama Zambia, Malawi na vitu kama hivyo. Na nina changamoto nyingi na vile na mafanikio mengi.
Wow. Hongera sana.
Asante sana.
Mama watoto wangapi?
Kwa kweli ni mama mtoto mmoja.
Okay, sawa. Sasa tuanze kwa kuzungumza na yule mwanamke ambaye angependa siku moja awe kama Mama Wedding Bells. Vipi, ni kipi unacho cha kumwambia? Ulianzaje shughuli hizi na ilikuwaje?
Mwanamke mwenzangu ambaye naye anafikiria kwamba siku moja anataka aje kuwa na kitu chake, napenda sana kwamba ajue kwamba ajiamini cha kwanza, kwa sababu kama sisi wanawake wengi tunaogopa kwamba maybe labda nikisafiri naweza nikafanya hivi au nikaja nikaibiwa au nitapoteza kile kidogo nilichonacho. Yaani unaogopa kutoa kile kidogo ili kutengeneza kitu kikubwa. Kwa hiyo biashara ni risk. Lazima you take risk, you gain more. Kwa hiyo wanawake wenzangu naambia kwamba wasiogope, kile ulichonacho ndio unachokianzia na kitapanda kidogo kidogo. Kwa mimi hapa nilipata bahati ya kusoma kwanza. Kwa hiyo nilisoma kama kawaida kama mtu mwingine, primary school, secondary school. Nikaenda chuo kikuu, nikasoma degree ya kwanza, nikamaliza, nikasoma degree ya pili, nikamaliza. But mpaka hapo nilikuwa sijaanza kazi.
Mpaka hapo ulikuwa hufanyi kazi?
Na nilikuwa sio yule mtu ambaye nasoma huku nafanya kazi. Kwa hiyo hicho pia ni kitu ambacho kilinifanya ninapomaliza shule na kuwa sina working experience ambayo ni ngumu, ambayo watu wengi saizi wanasuffer kwenye hicho kitu. Wasichana wengi wamemaliza vyuo vikuu, lakini anapoitwa kwenye interview ya kazi au akapewa ile kazi within 2 months, mwenye kazi anaweza akamfuta kazi kwa sababu anashindwa kuperform kama cheti chake kinavyoonyesha.
Yes.
Kwa hiyo kutokana na hivyo unajikuta unapata kazi ambayo hujaipenda. Ingawa mimi nilikuwa napata kazi as HR, lakini my target nilikuwa nasoma international relations, ambayo nilikuwa napenda sana nipate kazi ya diplomasia. Unajua pale unavyoenda chuo kikuu, okay, nataka international relations, nataka niwe mwana diplomasia, sio nifanye nini, lakini unajikuta ume land to public administration more. Kwa hiyo unapewa kazi labda ya HR na vitu kama hivyo. Kwa hiyo si kitu kibaya, but nilikuwa sio kitu ambacho nimekipenda per se. Na kitu kingine kilichonisukuma zaidi ni kama tunavyosema, tunahitaji pesa. Kwa pesa ambayo naipata ninalipwa mshahara kama HR ilikuwa hainitoshi kuendesha maisha yangu ambayo nilikuwa nataka niyaishi, kwa sababu kila mtu ana kipimo cha maisha anayotaka kuishi. Kwa hiyo nilivyomaliza chuo masters nikapata kazi kama HR sehemu ya kwanza, HR manager, nikaja nikapata HR consultants, ofisi nzuri. Baada ya muda nikasema kwa kweli hizi kazi ile naamka asubuhi, Kama hivyo ni mama wa mtoto mmoja, mtoto wangu ndo nilikuwa nimejifungua, unamwacha nyumbani, unakimbia kazini, unaendesha gari masaa 2 mpaka uje ufike, ufanye kazi umalize, hujamuona mtoto, yani unarudi nyumbani hujamuona mtoto. Kwa hiyo nikapata ile wazo, je, nianzishe kitu gani ambacho kitaweza kunisaidia kama mimi kama mimi. Ukiondoa kwanza familia, kwanza mimi mwenyewe kitanikimu vipi? Kwa biashara zikawa nyingi kichwani kwangu. Nadhani nina zingine bado nyingi, if nikizifanya nitakuwa more big kwa sababu nilikuwa nazo nyingi. Sasa ule uwezo wa kuianzisha ilikuwa ni kazi, kwa sababu unakuwa na idea nyingine kubwa zaidi ambayo bado mpaka leo najua watu wengine hawajaifanya bado, it's still my idea. Lakini ule uwezo unakuta bado uwezo ni mdogo. Kwa hiyo niliacha kazi kabisa mwaka 2008 2009. Yeah, 2008 2009. Nikaacha kazi kabisa. 2009 mwishoni nikaanza kuuza nguo za harusi. Kwa wakati nauza nguo za harusi, yani nasema sasa naenda kufuata nguo za harusi, namuuliza kila mtu kwa Dar es Salaam nzima ambao mimi watu nilikuwa nawajua ambao wanauza nguo. Wengi wao walikuwa wanauza nguo ya kawaida. Yaani nguo labda ya outing ya kawaida, sio ya bibi harusi per se. Kwa aidha bibi harusi aende akamuombe, naomba uniletee nguo ya harusi na harusi mwezi wa 10. Au let's say, au labda bibi harusi aende akashone ile nguo ya harusi. Haiji ready made. Kwa hiyo ile nikaona kama ni opportunity kwamba nikajua wenzetu Marekani wana bridal boutique, labda David Bridal ni big, labda Vera Wang it's only a boutique, yani it's big for wedding, it has a lot of money, like wedding business, wedding industry has a lot of money. Sababu mtu anakuwa willing to spend at that particular one day, ana spend anything, any saving. Huwa yani hana ile kwamba labda hii niache kidogo. Tofauti hata na ujenzi, unaweza ukajenga ukasema ah, nimebakiza milioni 2, ngoja niache kidogo mpaka nipate zaidi. Yes. Kwa hiyo kutokana na hivyo, hii idea ya wedding ilivyokuja nikasema anyway, nilikuwa na harusi kama mbili, ya rafiki yangu na ya wifi yangu. Okay, kitu cha kwanza nitatengeneza nguo hizi mbili as a test, nione itakuwaje. Kwa hiyo nikatafuta supplier, kila kitu, nikaagiza zile nguo mbili, zikaja very nice. Yaani zilikuwa very nice. Hata hiyo nguo sema kama ya rafiki yangu, leo hii nikiiweka picha, it's nicer than the dresses ambazo bado tunazo sasa hivi. Kwa hiyo nikagundua, kama huyu mtu ameweza kunitengenezea nguo mbili vizuri, nasafiri kwenda kumuona. Kwa hiyo nikakata tiketi, kila kitu, nikaenda kumuona. Haya, mimi naanzisha nguo, nataka labda nguo labda kadhaa, unaweza ukanichaji shilingi ngapi hivi? Kwa hiyo ina maana supplier wangu mimi na yeye tunajuana, tumeonana. Kwa hiyo nakuwa hata kama saizi nataka kusema mzigo wangu umeisha dukani, sina uoga. Najua kuna mtu ambaye namjua uso kwa uso na tunajuana na ataniletea mzigo wangu kama ninavyotaka. Kwa hiyo kitu kama hicho nikaanza, nikaleta zile nguo, nikafurahi sana. 2010 mwezi wa pili nikaa nishafungua duka. Duka langu la kwanza lilikuwa Msasani. Lilijulikana sana, nashukuru Mungu, Mungu alibariki. Lilijulikana sana, nikavalisha watu wengi maarufu, watu yani kila aina ya mtu alipenda kuvaa nguo ya Wedding Bells. Kwa hiyo mpaka leo hii nafurahi duka linaendelea kukua. Ni kuna challenge nyingi, wakati tunaendelea nitaendelea kueleza, lakini kuna mafanikio mengi juu yake. Kwa hiyo kwa kusema swali lako la mwanzo kirahisi ni kwamba mwanamke yeyote usiogope kuanza kitu. Sababu mimi niliacha kazi nikisema kwamba nitaenda kufanya biashara, ambayo biashara yenyewe nawaza nianze labda na kuagiza nguo mbili kwanza nione. Kwa bila kutake risk hauwezi ukapata any gain.
Swala la kuacha kazi sio jambo la mchezo, na mara nyingi ninapokutanaga na watu wanaosema kwamba aliacha kazi akafanya jambo lingine, yaani sipati vizuri ukisema tu niliacha nikaanza. Kuna vitu vya kufikiria, labda ungetupeleka through, ulikuwa unafikiria nini mpaka ukaamua kwamba sasa na hii kazi hapana, najua kuna riski nyingi.
Kwa kweli kipindi kile nasema naacha kazi, as kama mzazi wangu mama yangu yani alikuwa anaogopa sasa, ukishaacha kazi itakuwaje? Ujue kizazi cha nyuma wengi walikuwa waoga, ndio maana unakuta wazee wetu walifanya kazi hiyo hiyo labda miaka 50 60 mpaka anakuja kuretire. Kipindi hichi watu wengi anaweza kusema hata naacha kazi natafuta kazi nyingine. Kwa upande wangu kama yani mzazi mamangu mimi alikuwa anasema usiache kwanza kazi, jaribu kwanza hiyo biashara, ikishindikana at least una kazi yako. Ila nilipata courage kwamba ukiwa na mtoto ambaye ni mdogo analia nyumbani, ule msukumo wa kwamba nahitaji muda zaidi wa kukaa na mtoto, unaona kweli nitakavyoendelea kwenda kazini alafu nikaa namuona mtoto kila siku saa 3 au saa 2 usiku, haitafaa.
Sio kwamba nawaambia kwamba wanawake wengine wasiende kazini, ni vizuri waendelee kwenda kazini kama kazi zao na nyumbani wana mtu mzuri wa kazi. Kwa mimi binafsi nilikuwa tuseme nilikuwa na kiasi changu kidogo cha pesa ambacho nisema hata nikiacha kazi, kwa sababu nina master's degree, ndani ya miezi 6 nikaona sijafanya kitu ninachotaka kufanya. Najua nitarudi kwa sababu at least nina certificate, nitarudi back labda to another company na kusema jamani, oh, mimi nimesoma masters, nimefanya kazi fulani fulani, naomba kazi. Kwa nilikuwa najua sio kwamba nitadondoka kabisa kama biashara haitaenda. Kwa namna hiyo ikanipa ile courage ya kusema okay, I'm just stopping kwa sababu nina vyeti vyangu ndani, nitakapo fail kwenye business I'll go back to work.
Kuna swala la capital. Huo mtaji ulikuwa umeupata kwa staili gani? Kwa sababu pia tatizo kubwa kwa wanawake wengi, utaona wanalalamikia mtaji. Oh, sina pesa, sina mtaji. Hebu kwa upande wako ilikuwaje?
Kwa kweli nilipata bahati, labda sema mwenzangu ambaye nilikuwepo naye alikuwa kidogo anaweza akanisupport. Kwa hiyo nilikuwa na upande wa pili kwamba baba nina mwanaume ambaye anaweza akanisupport kunipa mtaji, sio kunipa kila kitu. Kwa hiyo kwa muundo huo si kwanza na mtaji mkubwa sana kama mtu ambaye unaweza ukasema baba ameanza labda milioni 10, ukute hata 10 sikuanza nayo. Lakini inatakiwa jinsi ambavyo alikuwa ananifundisha, sababu mwenzangu amesoma zaidi yangu na uelewa wake ulikuwa mkubwa zaidi yangu. Alichokuwa ananifundisha ni kumaximize capital. Yaani kama napata hela yangu kidogo nikaizungusha kwenye biashara, lazima inipe faida na ni make sure imenipa faida. Na kutolea mfano, alikuwa ananiambia, siwezi nikawataja watu kwa majina, ila baadhi ya majirani zangu. Umeona fulani anafanya biashara Unamuona anaamka saa ngapi nyumbani kwenda kwenye biashara yake. Ni kweli mtu labda ana biashara kubwa sana, labda ni mwanamama ambaye ni jirani kwangu. Anaamka labda saa 11, saa 12 katoka kwake kama mfanyakazi, anaenda kufanya biashara. Kwa hiyo akanitolea mfano, unaona wasichana ambao unawaona kila siku wana maduka unadhani saa ngapi wanafika ofisini kwao? Saa 6 mchana, wameshachana nywele, wamevaa kiatu, wamefanya nini, umeelewa? Kwa akawa ananipa kwamba if you want to be successful, you have to be like that woman. Huwezi huyu ambaye anaamka mapema, kwa sababu akisema ile ni kazi kama kazi.
Huyu anayeamka mapema
Huwezi ukasema eti kwa sababu nina run duka basi mimi nitakuwa naamka asubuhi, duka langu lilikuwa Msasani, naendesha gari nafika Msasani, namsalimia msichana, mambo, wamepita wateja wangapi, afu naondoka. Akasema hamnaga business inayoenda hivyo dunia nzima. Hata unayemuona labda ni mtu ana kitu kidogo kiasi gani, lazima afike ofisi yake, sehemu yake ya kazi na afanye kazi. Usitegemee kwamba nimeshamweka mtu nitaendelea na vitu vyangu vingine. Na alikuwa anasema hivyo kwa kunionyesha kwamba level ambayo nilianza nayo, it was like many girls of my age, watu wengi wa miaka yangu walikuwa wanafanya biashara kama ile. Yaani alikuwa tuna kiduka chake kidogo. Kwa hiyo anaenda kidogo, anapaki gari, anachukua hela, anatoka, anauliza, anaondoka. Kwa hajui stock yake ikoje, hajui kama mteja wake akija, mteja anataka nini au hataki nini. Kwa alichonielekeza zaidi, na mimi nikipenda kuelekeza watu ambao pia wanataka kufanya biashara, wanaofanya, huwezi ukasema eti nafanya biashara wakati we kila siku labda naenda, labda niko tu nakula somewhere, nimeenda kutengeneza tu nywele, kucha.
na wanaofanya tayari.
Kwa hiyo sifiki kwenye ile biashara, kwa hiyo siwezi kujua. Labda we Joyce ungependa kuwa mteja wangu, lakini unapokuja unaona labda mbona nguo zote za aina hii, kwa nini usilete aina hii? Pale wewe unakuwa mimi ushanifungua wazo. Lakini unapomwambia mtu ambaye nimemwacha dukani, si rahisi uelewa wake yeye na wewe ulio invest kujua labda dada anatakiwa afanye kitu fulani, si ndio? Kudiverge haraka. Kwa kama mimi labda umekuja wewe kama wewe ni mteja unaniambia labda kwa nini dada Doreen umeleta tu kitu fulani, kwa nini usilete kitu fulani? Si ndio? Labda hii inaendelea mbele kidogo, labda nimeuza gauni za harusi nikaja kuuza suti. Ni bibi harusi wenyewe ndio wamenipa ile hint. Kwa sababu nakaa nao. Unajua tunahangaika sana kutafuta suti. Kwa hiyo tayari unagundua kumbe kuna room ya mimi kuexpand. Kwamba bwana harusi wangu hajapata suti, labda imebaki 1 week hana suti ya kuvaa. Kwa hiyo unagundua kumbe nikileta hichi. Kwa kila siku unapokaa na mteja anapokupa neno moja, wewe unaichukua kama ni faida kwako. Kwa kuliko nipoteze masaa 12 sijafika ofisini, ni bora nikae ofisini masaa yangu 12 then 12 mengine nikakaa nyumbani.
Wow. Mtazamaji wa kipindi chetu cha Ndoano, Lengo letu kama nilivyosema ni kukufungua wewe ambaye unatazama kipindi, haijalishi kama umeshaanza biashara au haujaanza. Lakini tunachojua ni kwamba biashara na kazi mbalimbali ndio zinazotupatia sisi ile tool ambayo ni pesa, kile kifaa ambacho kinatumika kubadilisha huduma mbalimbali, na ni lazima kama wanawake tuweze kuwa nacho, tuweze kuwa na fedha ili uweze kufanya chochote unachokitaka. Sawa. Kwa hiyo mtazamaji, katika kipindi hiki cha Ndoano leo kama unavyomuona tuko na mkurugenzi wa Wedding Bells. Kwa kweli ana mengi sana ya kutufundisha. Jambo ambalo nimelichukua sana ni kwamba wenye maduka wengi ni wakina mama, wanawake. Na kusimamia lile duka kama alivyosema yeye, nadhani itakuwa hapo ndio kuna kidogo changamoto. Kwa hiyo utakuwa umechukua swala hilo. Unapokuwa na duka lisimamie mwanzo mwisho. Haina sababu kwa sababu uko na mdada basi unamwacha tu, wewe unapita unachukua hela unaenda. Utasota sana, utakuwa wa kawaida. Ngoja tuende break kidogo. Nadhani sasa ni wakati ambapo atatuambia zaidi changamoto, manake maduka yanayouza nguo za harusi ni mengi kweli. Yeye ana survive vipi katika ushindani huo? Usiende mbali.
Vijana msilale lale, bado mapambano bado.
Mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu cha Ndoano. Leo tuko katika duka la Wedding Bells. Kama unavyoniona pia nimetokelezea, na tuko na mkurugenzi wa Wedding Bells. Anatuambia namna ambavyo yeye amesurvive katika biashara ili wewe kama mwanamke Tanzania unataka na wewe mafanikio, basi uweze kuchukua kujifunza kutoka kwake. Tunaendelea. Kama nilivyosema, sasa hivi utuambie, kwenye mafanikio hakukosi changamoto. Ya umesurvive vipi katika ulimwengu wa sasa ambao maduka yanayouza nguo za harusi yako mengi? Hebu tuambie wakati unaanza na sasa hivi na namna ambavyo unaendelea kuhakikisha kwamba unabaki kwenye soko.
Asante sana. Kwa kweli tangu nimeanza changamoto hazijakosekana kipindi unaanza mpaka leo, ila sasa tuongelee kwa maduka tunavyosema, kila kunapokucha kuna mtu mwingine tena amefungua biashara ile ile kama mimi ninayoifanya. Ni kama
Kumaanisha kwamba wakati unaanza maduka yalikuwa mengi?
yalikuwa no, wakati naanza ba nilikuwa ni mimi, watu wawili maybe au watatu kipindi hicho, ya ilikuwa 2009 2010, watu ya harusi, watu Dar es Salaam mzima.
Wakati unaanza. Maduka mawili au matatu? Machache sana Dar es Salaam nzima.
Watu wengi walikuwa aidha wanashona ile nguo kwa fundi. Kwa upande mwingine pia mafundi tumewapa challenge, kwa sababu ina maana mtu haendi tena kushona. Although pia kuna kipindi mafundi walikuwa wanashona nguo za send off, lakini sasa hizi wanapungua kwa sababu bado na mtu tena anaenda tena kununua nguo ya nini?
Ya send off.
Ya send off, kwenye biashara yetu ya harusi.
Oh.
Kwa hiyo kwa challenge ni nyingi kwamba kila mtu ameanza nguo za harusi. Kwa mimi hapa nacho consider, nachozingatia zaidi ni kwamba quality ya nguo yangu iwe nzuri zaidi. Let's say umekuja dukani kwangu mimi sasa hivi, kama hii nguo ulovaa Joyce, it's very nice, the material is very nice, the pearls ambayo imekuwa beaded hapa juu, yani the details, naangalia sana detail ya ile nguo ninayoleta kuliko just to bring a dress. Siwezi nikasafiri nikakuta kwamba the cheapest dress ndo mimi ninayoinunua. Hapana, naangalia ule ubora wa ile nguo. Je, nikiileta mtu wa duka lingine unatoka kwangu, kwa sababu maduka mabibi harusi wanajua yote. Kwa labda anapokuja dukani kwangu akaangalia, atakapoenda duka lingine akaangalia mwenyewe apime kutokana na anavyoona, kweli nimeipenda bado nguo ya kule, na atarudi. Tunachukulia kwamba biashara yoyote haina mganga, haina mchawi. Biashara, wenzetu wazungu wanachokwambia, biashara ni huduma yako na ubora wa bidhaa yako. Basi kwa mimi nimesimamia katika hayo maneno mawili kwamba kama huduma yangu itakuwa nzuri, tuna Kiingereza wanasema customer service. Mimi nitakapokuhudumia wewe vizuri, wewe unaweza ukaenda sehemu nyingine, mtu yani akakuangalia afakwambia nguo yangu ni milioni 2, utaweza kweli kununua? Kwa meaning, yani wewe hata kama una ile milioni 2 hautampa. Umeelewa? Yani utaona ni bora niende kule ambako nilihudumiwa vizuri kuliko nikampa mtu ambaye ameniambia, yani amenidharau, umeelewa?
Dharau.
Yani amekudharau ulivyokuja, hajakuona kama vile yeye anavyotegemea mtu awe ambaye anasema nitanunua nguo kwa bei ehe. Kwa customer service ni kitu kizuri, yani kwamba huduma ile kwa mteja wako unampaje, tangu alivyoingia umempokeaje. Unaweza ukashangaa katika biashara hizi, mtu unayemwona labda ndio sio mteja, ndio akawa ndio mteja wa, yani wa ajabu mpaka ukasema asante Mungu. Huyu mteja umemtoa wapi? Akanunua, akakuagiza na akanunua nyingine na ya mama yake na ya mdogo wake ambaye hukumtegemea. Na yule ulomtegemea labda amekuja Yaani ukasema yani leo huyu ndo nitauza.
Mm.
Akakusumbua kama masaa mawili na asikuachia hata shilingi.
Mm.
Kwa kutokana na hicho kikubwa kwa mfanyabiashara mwingine, usimpime mtu kwa macho.
Mm.
Ehe.
Kwa kumalizia, tungependa kukusapoti. Kwa yeyote ambaye amependa fahamu zaidi kuhusu duka la Wedding Bells, apate huduma zenu, na kitu ambacho sasa hivi kinakosekana sana ni huduma, customer service.
Yes. Yeah.
Ni shida, watoto wa mjini wanasema.
Ni shida.
Kwa hiyo mradi nyinyi mnaifanya vizuri, labda kuna mtu angependa kuja kuhakikisha, you know, yeah. Karibu, mnapatikana vipi?
Asante. Asante. Nashukuru sana Joyce. Nashukuru kwa nafasi hii. Pia nashukuru kwa leo kuja kunitembelea. Na jinsi kama mtu anayetuona leo na hajui tunapatikana vipi. Sisi as duka la nguo za harusi tunauza kwanza nguo za harusi ya bibi harusi mwenyewe na ya washiriki wake, matron, maids, wale wasimamizi. Tunauza nguo ya kiume ya harusi, tunamaanisha suti ya bwana harusi. Vile vile tunapamba, siku hizi tunapamba bibi harusi.
Mhm.
Nadhani kama ukirudi nyuma, nilikuwa nasema zamani biashara tulikuwa nafanya kwamba mimi nakuletea wewe Joyce mteja, na wewe unapompata wa kwako na unaniletea mimi. It means tunagawana.
Yeah. Yeah.
Si ndio? Kwamba mimi nikiona mteja afa anasema nikapambwe wapi? Naambia nenda kapambwe sehemu fulani.
Saluni fulani.
But kwa leo hii, kwa sababu kila mtu na yule aliyokuwa anafanya ile kazi naye ameanzisha kazi kama mimi nilikuwa nafanya zamani.
Mhm. Mm.
Kwa mwaka jana, yes, mwaka jana around mwezi wa 7, kwa nina mwaka mmoja katika kupamba, nikasema anyway, ngoja na sisi tuanze kupamba kwa sababu biashara inaendelea kutanuka.
Yeah.
Labda kesho kutwa nitasema na mimi naanza kushona, sio dhambi.
Mhm.
Kwa sababu kila mtu unatakiwa uendelee nini?
Yeah.
Kujitanua.
Mhm.
Naweza kesho nikasema nataka nishone, kesho kutwa nikasema nataka nilete magari ya nini? Ya harusi.
Mhm.
Kibiashara ili uendelee kukua. Pia hicho ni kitu ambacho natakiwa pia niongee kama ushauri kwa mwanamke mwenzangu.
Mm. Mhm.
Ili uendelee kukua, usiendelee kufanya the same routine.
Mhm.
Una maana hii mimi nauza gauni ni routine, nishaizoea.
Mhm.
Natakiwa nijipe challenge, niongeze kitu kingine.
Mhm.
Labda nauza gauni, kesho niongeze niuze viatu.
Mhm.
Na maana naongeza income.
Yeah.
Napoenda naanza kupamba, ina maana naongeza income, lakini niko in the same industry.
Mhm.
Vizuri zaidi tunasema pia inatakiwa specialization.
Mhm.
Kama nafanya harusi, niendelee kufanya harusi. Kwa nitakapojitanua, nitakuwa najitanua zaidi kwenda kwenye harusi. Kwa kesho nitakaposhona, yule fundi anayeshona asinune. Kwa sababu na mimi nahitaji tena niendelee kupata hela, si ndio?
Mm.
Kwamba niendelee kupata hela zaidi, labda one day nije nipate kitu kikubwa zaidi ya kile nilicho nacho.
Yeah.
Ehe.
Mm.
Kwa hata yule mwenzangu ambaye labda alisema nimepamba sana, nao nataka niuze na mimi gauni ya harusi nione inakuwaje.
Mhm.
Mimi nakuwa sijanuna kwa sababu najua ile ni biashara na mtu anatakiwa aendelee kuongeza pale.
Mhm.
Kama alikuwa anapata milioni 3 apate 10, kama anapata 10 apate 50, kama anapata 50 apate 100.
Yeah. Mm.
Kwa kila mtu anatakiwa tuendelee kujiongeza. Kwa hiyo nikaamua na mimi anyway, ngoja na mimi nifungue salon.
Sawa sawa. Mm.
Kwa saluni yetu sasa nianze kwa location. Saluni ipo Mikocheni.
Mhm.
Mikocheni kwa Mwalimu, hii njia ambayo kama unaenda barabara njia ya Rose Garden.
Mhm.
Tuko somewhere in between there, utaona bango letu Wedding Bells Tanzania. It's a whole spa.
Mhm.
Unaweza ukafanyiwa massage, ukafanyiwa facial, ukafanyiwa nails, everything na plus makeup. Kwa mtu wa kawaida anakuja na mtu wa harusi pia anakuja.
Mhm.
Na saizi sababu hapa tunapoongea tuko Mwenge, hapa tuko barabara ya TRA.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo hili ndio duka maarufu ambao watu wanalijua zaidi. Yaani mtu anayetoka labda Mwanza anasema nataka nije duka la Mwenge.
Mm.
Yes, yani watu wameshalijua sana.
Ili.
Ehe.
Wow. Hongera sana.
Nashukuru sana.
Tunashukuru kwa muda wako.
Nashukuru sana.
Hongera kwa kututia moyo. Na imani wanawake wengi ambao wameangalia kipindi leo wamemwona Doreen wa Wedding Bells hawajaondoka bure. Yeah, kila la heri.
Nashukuru sana.
Mtazamaji wa kipindi chetu cha Ndoano, kufikia hapo muda wetu umetutupa mkono, lakini zaidi ya hapo niseme tu kwamba kile tulichokitarajia tumekipata kutoka kwa mkurugenzi wetu wa leo, dada Doreen wa Wedding Bells, akiwa anashare na sisi uzoefu wake katika ujasiriamali. Mambo mengi ambayo ameyazungumzia yanajenga, yanatutia moyo. Zaidi ya hapo ukiyazingatia yanaweza kubadilisha maisha yako.
Hakuna namna yoyote, hakuna excuse yoyote, hakuna kuomba msamaha kwa kufanya kazi na kupata kipato kitakachoweza kukufanya wewe uishi maisha unayoyataka. Narudia kusema, kuwa na pesa sio dhambi, kwa sababu kuwa na pesa ndiko kutakako kupelekea uwasomeshe watoto, wewe mwenyewe ujikimu wewe kama wewe, na uweze kuishi yale maisha ambayo hayana majuto. Wakati mwingine kutokuwa na hela ni unaweza kutenda hata dhambi kutokuwa na hela, kwa sababu utakuwa na stress ambazo hazina kikomo. Sasa wanawake wengi najua hawana mazingira mazuri, ndio tunaanza. Kwa hiyo tunapokutana na watu ambao wameweza, maana yake wanatuchochea sisi ili tuweze kama wao. Kwa hiyo tafadhali sana usiyasikie yakaingia sikio la kwanza, yakaingia la pili, yakaenda. Yazingatie ili na wewe uweze kujenga heshima katika familia yako na jamii yako. Mimi jina langu ni Joyce Kiria, nina furaha sana kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanawake wanajijenga kiuchumi, sio tu kijamii na masuala mengine, lakini kiuchumi. Ningependa kabisa kuona wanawake wa Tanzania wakiwa na uwezo katika kuendesha maisha yao, wakisimama kwa miguu yao. Inawezekana. Hujachelewa na wewe unaweza. Tukutane wiki ijayo hapa hapa katika kipindi chetu cha Ndoano ndani ya Star TV.